Karibu ndugu mfuatiliaji wa video hizi za mafunzo online. Leo nimekuletea video ambayo inahusu jinsi ya kuweza kutumia binarybot kama tulivyokwisha kuangalia video zilizopita. Kwa hiyo tunaendelea na hii video mpya ya namna gani ya kuweza kutumia binarybot na kuweza kutengeneza profit. Kama unavyojua, trading ya binarybot ni trading ambayo huwa inakuwa ina involve risk. Kwa hiyo kitu pekee ambacho kitakusaidia kuweza kuepukana na hizi risk, hicho kitu ni kuweza kujifunza na kuweza kuwa na strategies nzuri pamoja na nidhamu pia. Okay, leo nitakupa njia ambayo itakuwezesha kuweza kutengeneza profit daily kwa kutumia huyu boti. Hata kama una boti mwingine unaweza ukaijaribu, sawa tu. Kwa hiyo uta login kwenye account yako ya Binary. Kama hauna uta register kwenye deriv.com, alafu utaingia Google, utaandika Binary login, kisha uta login kwa kutumia information za kwenye Deriv. Okay. Hapa sasa kitu cha kufanya nilikufundisha kuhusiana na take profit na stop loss. Take profit ni boti akipata tu faida ambayo umeikusudia wewe kulingana na mtaji wako au kulingana na risk management yako, kisha unatoka kwenye market mpaka muda mwingine tena. Na stop loss kama unavyoona hapa ni negative 10. Hapa stop loss ni negative 10 kama unavyoona hapa. Mimi nimeweka kama direction ya market kama ikiwa mbaya nisipoteze mtaji wa dola ngapi? 10. Unaweza kuweka tu mwenyewe stop loss maybe iwe 2 ngapi, lakini kwa jinsi ninavyomjua huyu boti hawezi akafikisha hiyo amount. Kwa hiyo ni wewe tu, let's say unaweza kuweka labda stop loss labda let's say iwe ni 5 kama unavyoona hivyo. Sasa hapa kwenye take profit, kitu ambacho nataka nikufundishe na hii video ni take profit ya kiwango kidogo sana. Yaani usitake uchukue profit labda ya 4, ya 5, ya 10. Wewe chukua profit, chukua profit ya dola ndogo ndogo. Kwa mfano hii dola 0.4 ndio sisi tunaenda kuitarget, tunaenda kuitafuta katika hii session. Okay, tukipiga hesabu hapa, dola 0.4 ina thamani ya shilingi ngapi? Ina thamani ya shilingi 1128. Ina maana dola 0.4 thamani yake ni 1128. Kwa hii 1100 ukifanya hivyo mara sita kwa siku utakuwa na 6,000 kama na 6,000 hivi. Kwa kama utakuwa na hii discipline, kama utatumia hii strategies, utajikuta una uwezo wa kupata hata 10,000 kwa siku, ila lazima uwe na discipline. Usitrade tu mfululizo. Ukishapata tu profit ndogo kama hii unakimbia market. Okay, ngoja tuanze hapa uone huyu boti jinsi anavyoweza kutengeneza hiyo 1100 kwa session moja. Okay, watatizo mtandao kidogo hapa. Okay, mtandao umekaa sawa. Pia hakikisha unakaa kwenye mtandao ambako uko fresh. Kama unaweza kupata ile access ya internet ya kasi zaidi labda MB 300 kwa sekunde, unaweza ukaitumia.
Okay, kama ulivyoona hapo, ukiangalia katika huo mtiririko wa hizo flow kama ulivyoangalia hapo, imezunguka alafu mwisho wa siku imeleta hiyo 0.65. Ina maana kwa kuweza kufuata hii kanuni itakuwezesha kuweza kumake profit kwa kuweza kutumia bot huyu. Ukiangalia hapo tumetengeneza profit ya 0.65. Ukiangalia hapa ya kwanza aliwini vizuri, ya pili akamisi, ya tatu, ya nne akafiksi. Kwa hiyo kwa huyu boti ana strategy nzuri sana. It means kama akimisi 0.5 ataenda kwa 0.47 kisha 0.64 kama unavyoona hapa. Ina maana amount ambayo anaongeza ni ndogo. Na hata kama una mtaji wa dola 10 unaweza ukamtumia huyu hapa na kuweza kutengeneza daily profit kama kawaida kuweza kutumia strategies kama hii hapa. Okay, kwa mahitaji ya boti huyu hapa unaweza ukanicheki kwenye namba yangu. Okay, unaweza ukanicheki kwenye namba yangu ambayo nitakuandikia hapa kwenye notebook. Okay, utanicheki kwenye namba yangu hii hapa. Hii ni WhatsApp tu. Alafu hii utaweza kunipigia. Huyu boti ninamuuza kwa dola 25. Namuuza kwa dola 25 tu. Kwa hiyo ili usiweze kupitwa na video kama hizi, hebu hakikisha subscribe. Okay, karibu sana.